Bwana, kama kawa kama kawaida, tukiwa ndani ya Chanika Mwisho tunaletea nyumba hiyo kama unavyoiona ya kisasa, vyumba vitatu, sitting room, master public na kila kitu, yani imekamilika kama unavyoiona, iko safi, ipo ndani ya Chanika Mwisho. Ngoja tuingie ndani tuangalie mazingira kama unavyoiona, mambo ya tiles kimtindo tumepiga. Hapa ndo sitting room kwetu kama unavyoona, tiles sitting room tayari. Mazingira ya juu kama unavyoona, tiles tayari. Umeona eh? Milioni 26 tu jamani, mazungumzo yapo kidogo. Ukija hapa ni chumba cha kwanza. Chumba master, umeona eh? Master yake yupo hapo. Ukienda huku upande mwingine wa vyumba. Jamani, bwana, milango imo humu. Kwa hiyo ukinunua unakuja unafungiwa. Kwa kiufupi milango imo. Chumba cha pili iko hapo. Cha tatu iko hapo, sema kuna mtu anaishi. Umeona eh? Public toilet hiyo hapo imekamilika. Jiko letu hilo hapo kama unavyoliona liko full. Milioni 26 tu jamani. Kama ninavyoambiaga siku zote, SAIDI Komba hanaga bei. Jiko umeliona hilo? Kubwa kabisa. Mtaa kama unavyoona unakuja na gari yako mpaka hapa. Nusu fence unaona fence yetu tushaianza hapo nusu. Kwa ukija unaunga unaendelezea. Bwana, karibu sana mteja. Milioni 26 tu, hatunaga bei bwana. Hii nyumba ina vyumba vitatu, sitting room, master public, jiko iko full jamani kama unavyoiona. Umeona? Kalo la choo hilo hapo. Yaani ukinunua hapa nyumba unaishi, mambo mengine madogo madogo unayafanya ukiwa ushapata fedha ama umeshajipata, lakini kama huna kitu wewe unanunua unaishi tu, maisha mengine yanaendelea.